Ndio kitu ambacho kila mmoja wetu anatamani kukipata. Kila mtu anatamani kuwa na bahati ya kuweza kupata maisha mazuri. Kila mmoja anatamani kuwa na bahati ya kuweza kupata kazi ambayo itamlipa mshahara mzuri ili aweze kuboresha maisha yake. Pia wapo watu ambao wanatamani kuwa na bahati ya kuweza kupata mume mwema. Wengine wanatamani kuwa na bahati ya kupata mke mwema. Ili mradi kila mmoja anatamani kupata kitu ambacho anakipenda, lakini kwake anakichukulia kama ni bahati kwenye maisha yake. Lakini perception mbaya ambayo tunayo kwenye jamii, huwa tunaamini kwamba bahati ni kitu kinachokuja tu kwenye maisha. Yaani mtu anayepata bahati ni mtu ambaye hakufanya juhudi zozote. Mwisho wa siku tu alilala, akiamka akajikuta amepata bahati fulani. Sasa basi, hali ilivyo sio hivyo. Bahati ni kitu kinachotengenezwa. Ili uweze kupata bahati katika maisha yako ni lazima kuna hatua kadhaa uweze kupitia, ndipo utakapoweza kuivuta hiyo bahati na kuweza kuishi. Kupitia video hii mpaka mwisho utaweza kuelewa ni namna gani utaweza kuivuta bahati katika maisha yako ili mwisho wa siku uweze kuishi yale maisha ambayo unayatamani, maisha ambayo yenye mafanikio. Jina langu naitwa Hafidhi Mkuzie. Sasa twende moja kwa moja kuangalia mchakato mzima wa namna gani bahati inavyoweza kutokea kwenye maisha yako. Ili bahati iweze kutokea, lazima kuwe kuna muunganiko wa mambo matatu. Lazima kuwe kuna kujiandaa, lazima kuwe na fursa, lazima uchukue hatua. Kwa hiyo muunganiko wa hayo mambo matatu ndio utakavyoweza kutengeneza bahati. Kwa mfano, labda unataka bahati ya kuwa dereva wa magari makubwa ambayo yanasafirisha mizigo nje za nchi, labda maroli. Kwa hiyo jambo la kwanza katika kujiandaa ili uweze kupata bahati ni kuhakikisha kwamba una kila aina ya sifa ambazo zitaruhusu wewe uweze kupata hiyo kazi. Ina maana kama ulikuwa hauna leseni, jambo la kwanza lazima uwe na leseni. Au kama una leseni labda ya class B ulikuwa unaendesha taxi, basi lazima ufanye mpango uwe na class C, class E ambayo itakuwezesha kuendesha malori pamoja na sifa zingine ambazo zitamruhusu mtu kuweza kufanya hiyo kazi. Hiyo ni hatua ya kwanza, inakuwa ni kujiandaa. Hatua ya pili ni fursa. Sasa fursa mara nyingi inakuwaga sio kazi yako. Fursa huwaga zinakuja tu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukiwa umejiandaa afu fursa ikakutembelea, hiyo inakuwa ni kipengele muhimu sana katika safari ya kuelekea kupata bahati. Kwa mfano, labda tayari una leseni ya class E ambayo inaweza kukuwezesha kuendesha malori. Sasa ikaja fursa, mtu akakwambia, "Bwana, tajiri wangu ameagiza malori matatu na anatafuta madereva. Kwa hiyo mimi nimekuona wewe kama una nafasi unaweza ukaomba." Kwa hiyo hiyo inakuwa ni fursa. Kwa hiyo kama tayari ushajiandaa na fursa imekutembelea, kinachofuata ni kuchukua hatua. Maana yake ni kufanya application kuomba hiyo kazi au kutafuta connection ya namna yoyote ili kuweza kuipata hiyo kazi. Kwa hiyo utakuja kuona hapa, ili uweze kutengeneza bahati, kwanza lazima kwanza wewe mwenyewe uwe na sifa ya kupata hiyo bahati. Huwezi ukawa unasema napenda kuwa na bahati ya kupata mke mwema wakati wewe mwenyewe bado tabia zako sio njema, hauwezi ukapata bahati ya namna hiyo. Kwa hiyo lazima ujiandae. Ukisha kujiandaa lazima usubiri kuangalia fursa inakuja. Sasa fursa inaweza ikaja katika namna nyingi. Inaweza ikaja fursa ukiwa unaiona kwamba wametoa nafasi za kazi, au mchumba kaja anatafuta mume au whatever. Au fursa nyingine zinaweza zikaja katika njia ambazo zimejificha. Kwa hiyo kazi yako ni kuweza kutafuta fursa ili uweze kuweza kuipata ile bahati ambayo wewe unakuwa unaitaka. Kwa hiyo hizo ndio njia tatu muhimu za kuweza kutengeneza bahati. Kwanza, lazima uhakikishe unajiandaa katika kuipokea bahati. Pili, lazima uangalie fursa. Jicho lako lazima liwe kali katika kuangalia fursa kwa jambo ambalo wewe umejiandaa nalo. Na jambo la nne, ikija fursa, hapo ni kuchukua hatua. Kwa hiyo kama utakuwa haujajiandaa afu fursa ikakutembelea, basi hata ukichukua hatua huwezi ukapata bahati. Au ukawa umejiandaa vizuri lakini fursa hujaiona, hata ukichukua hatua bado unafeli. Au ukawa umejiandaa, fursa imekutembelea, lakini ukawa unazunguka zunguka tu unachelewa kuchukua hatua, hiyo fursa itatoka, matokeo yake pia utakosa bahati. Kwa hiyo lazima uangalie hivyo vitu vitatu ili uweze kutengeneza bahati kwenye maisha yako. Mimi ningependa kuishia hapo, lakini kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hii mada, basi ningependa uandike kwenye comment, au kama una maoni au ushauri na vyovyote. Lakini pia kama ndio kwanza kuangalia video hii kupitia chaneli yangu na umeipenda au umejifunza chochote kupitia chaneli hii, basi ningependa usubscribe ili pia uwe una Pata kila mara pindi nitakapokuwa nikiposti video zangu kupitia hii channel. Asante sana.